When you touch my body, you make me lose my mind. You give me something poco loco, come baby, spend my money. I feel I'm deep in love because I got you, my love. See my,
Yani msikilizaji, tushadunda kwa mara nyingine za niite kaka kutoka ng'ambo tena, Rogers the suspect is my name.
let me call you sweetie, tamu gani?
Na bila shaka ndani la jumba niko na nani?
Here you have your guest by the name Sylvester.
Let me call you sweetie.
Thank you so much for yeah,
Mr. Sylvester. Ground inasema namna gani?
ground is just okay. What's really hurting me,
What is that?
the trend that every institution is burning out. The
Lakini bro, lakini kuban pale mashule na vitu kama hivyo bro, si wanasema kwamba mkuu wa elimu pale mwite Julius Migos Ogamba, si jamaa alisema kwamba asilimia 2 tu peke yake ndiyo ambayo imeathirika, asilimia 98 bado ipo shwari.
I don't
Inamaanisha kwamba katika pale shule za upili, shule za pale za msingi bado mambo iko shwari. Kwani uamini kitu kama hicho?
I don't even know the guy. The CS for education is so quiet in these matters. I think the era of some people like Magoha, these things could have happened and they could have just been silent.
So okay, according to you, yani kulingana na wewe pale, unadhani kwamba labda tatizo inatoka wapi?
Yeah.
Ni kipi ambacho inaweza kuwa kwamba inaleta hivi vitu vyote?
The main problem or the main cause of these things, watoto wamekosa mwelekeo. Yeah.
Na umependa sana kizungu bro. Bro, kabila gani?
Mi ni Mjaluo.
Mja, I thought, nilijua that is where we go wrong. Luos in the house.
Kizungu na Kijaluo, they are somehow.
Ila bro, pale katika tajriba, kazi gani?
Mi ni daktari, nasomea udaktari, bado niko katika hali ya masomo.
Daktari. Udaktari. Bro, uko katika pale hali yako ya kuendeleza ama pale kutafuta elimu ili uweze kuwa pale daktari.
Ndivyo.
Nikikuuliza kwamba sasa hivi wanafunzi wanachoma shule, unadhania kwamba wewe ni daktari wa kesho, nani atakuwa daktari wa kesho kutwa iwapo hawa wanafunzi ama watoto wameendelea na tabia ya kuchoma shule na vyuo tofauti tofauti humu nchini?
I'm seeing a disaster in the future because those citizens, when they come to the real field to help other people, how will they go about it? Yeah, because what is in their mind is just destructive. Yeah.
Na unaweza like according to me maybe nilikuwa nadhania kwamba maandamano ambayo wazazi wetu wamekuwa wakifanya hapa awali, unajua ilikuwa inaonekana pale kuanzia mwaka, niseme kwamba mwaka kumi na niseme tu kuanzia mwaka 2007. From 2007 pale we come to 2013, we come to 2017, then we come to 2022. After 2022 pia inapatikana kwamba 2023 hapa kidogo, 2024 hapa hii ya Gen Z ni nini? Huoni kama kitu kama hichi inaweza kuwa tatizo ama shida ambayo shida kuu katika tasnia labda ya pale shuleni kuleta shida na vitu kama hivi?
Mi kenye naona kila uzazi inakuja na matatizo zaidi. As generations are coming, the disasters are also increasing. Yeah.
And is there any way in which you can do away with such disasters?
It's a problem. It's something that has grown.
Wewe kama daktari, siku ya leo umepewa pale kazi ya kutibu tashwishi ama shida ambazo zipo nchini Kenya.
Yeah.
Mojawapo ikiwa ni shida ya kuchoma mashule pale za sekondari pamoja na labda za msingi moja moja. What will you do?
Now, according to me, for someone to do such a destructive thing, it must be a mental issue. Yeah, that's the main cause. Mental issue ndo inasumbua watu, hasa vijana. Unaona tu kitu imekujaa akili na kulipukia, nasema hapa hakuna venye nitafanya. Itabidi uende tu kwenye kundi za kuharibu vitu. Yeah, that's where it goes wrong. Yeah.
Now, what will you do?
To me, just having youth talks and advice kwa vijana.
Sasa unajaribu kumaanisha kwamba these motivational speakers no longer do what they were doing maybe nowadays before?
I can remember our days you could be talked to. To an extent, you see.
Nakumbuka hizo wakati bro.
There is nothing you are doing in this world. The way they talk, the way atakuwa naongea na kuambia kama mi sahii nishapata pesa yangu lakini bado naketi chini nasoma.
Mtu unajua, nakumbuka siku moja pale wakati ambapo nilikuwa pale katika shule ya sekondari. Bro, nakumbuka kuna a motivational speaker alikuja, lakini mimi hadi wa leo sijaimwamini. Sijui kama ulimwamini.
Alisema nini?
Labda huyu kuna motivational speaker alisema kwamba ati yo mimi nilipata my first girlfriend nikiwa fourth year.
That's where we draw the line. There are some of us at that level of secondary.
Now,
Yaani we usha graduate hadi uko na ex jamani.
Si ndio? What secondary? Mtoto class 7 bro. Class 7 bro. Class 7 bro. Ushaachana na watu sita bro. Unafika form 4. Acha campus.
Inanikumbusha wimbo ya Odongo Swag.
Gani hiyo bro?
Ushaipendwa. Na ukatongewa.
Oh, sweetie, nikunong'oneze wapembe na sisi.
Gani?
Tunapitia mambo mengi.
Mambo ni mengi bro.
Kwanza kabisa, the main issue ni mental health. If you are not good, if you are not healthy in your head, majorly the mental part, you can do things. Ni kama una act kama mlevi, ni kama unazifanya na
Kwani mlevi kuna bro, mlevi wapi shida bro?
hey.
Mlevi anajua kitu ambacho anakifanya. Bro, acha nikwambie kitu moja.
But anaifanya vibaya. Hiyo ndio sasa, hiyo ndio tofauti ya mlevi na mwenye hajalewa.
Bro, acha nikwambie. No, bro, acha nikwambie.
Yeah.
Unaona mlevi? Mlevi mtu akilewa vizuri anafaa like he's feeling or she's feeling like he or she cannot do anything more. Like anafaa tu alale. Yule mtu ambaye amekunywa pombe, ni unaona anasumbua watu, unaona anafanya vituko. Huyo jamaa hajalewa. Mtu kama huyo, shika chapa viboko, pea pombe afanye nini? Alewe.
Yeah. So according to me, taking alcohol is for main three groups of people.
Yes. Hiyo ni kulingana na Biblia, si wewe.
Kulinga hata mimi basi.
Hapana bro, mbona?
Sawa, haya.
Okay, kuja, leta bro, leta mimi nikulete hapo. Mbona watu wepi wanafaa kunywa pombe?
The employed, those who are stressful, and the third people, which majority are the fools.
Employed. Those who are stressful. Are the fools.
Yeah.
So you mean if employed, now you are a fool, you will take this thing.
No, I've not said that. If you are not employed, you are not stressed, and you are taking alcohol, you fall in that third group of the fools.
How many fools are outside there? No. No, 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 no. Actually, hii video kama itakufikia, hakikisha umetafuta huyu jamaa. Huyu jamaa hizi tutusi sisi wajinga. Ah, hapana bro. Hapana. Hapana. Umesema kwamba if you are not stressed up, number two, you are not employed.
If you are not employed, then you are taking alcohol.
Yeah.
It means you are a fool.
But I can employ myself.
Eh?
I can employ myself.
If you are earning, you have extra, enjoy yourself.
Okay, nikuulize. Ngoja bro, tulia bro, nikuulize.
Yeah.
Mimi nimeenda pale nimefyekea mtu nimepata 50 za kwangu. Si niko employed na huyo jamaa nimepata pesa zangu? Unamaanisha employment gani? We work in contracts. Nimesign contract ya kupewa shilingi 50 after kufyeka bro. Ni nini?
What I'm trying to talk about,
Ehe.
you should have done that ulevi if you have settled your basic needs. Uko na nguo mbili tatu, umepata 50 bob, umeenda ulevi.
Nguo
You are a fool.
ngoja bro. Ngoja bro. Ngoja bro. Umesema vizuri niko na nguo mbili tatu. Unataka nikuwe na nguo ngapi? Mbili tatu zimetosha.
Okay.
As long as unavaa au uko uchi bro. We uko sawa, you're good to go, enda kupiga ulevi.
Okay, maybe the group that may favor majority of us, you can unaweza jitetea ati ulikuwa stressful, can be understood.
No, lakini saa zingine unaweza taka kujibamba, kujiburudisha na nini bro.
That's where the foolism begins. That's where
No bro, hapana bro, mi nimekataa. Saa zingine unajua maybe okay, sometimes unataka kuchill out maybe with friends ama wewe tu peke yako bro.
Yeah.
Maybe nimesha, okay, we work in contracts nowadays.
Yeah.
Eh? We no longer like, okay, many groups or many people nowadays, we no longer work in maybe permanent and sijui what and yeah, kuandikwa kazi fully, that one.
Yeah. The government institutions. Yeah.
Nowadays we work in something called contracts. Naja naandika contract chini, after kupiga kazi sijaandikwa bali nisha earn kitu. Mimi nimeandika contract yangu pale ya kufyeka kashamba fulani, ploti pale, ingawaje hakuna pale notice imeandikwa, lakini tushasikilizana, oral contract, bro.
Hiyo kwa lugha yetu tulikuwa tunasema unapigia mwili pole.
Ehe.
Hufai kupigia mwili pole na ulevi. Jamani, ndugu yangu.
Okay, unafaa kupigia mwili pole na nini?
Yeah. Kitu itasaidia mwili.
Pombe, okay. No. Okay, it's not that I'm advocating for walevi, but actually I'm tapping out the reality.
Aha.
Because unaona maybe umeshafanya kazi yako, umechoka, mbona usiende kuburudika?
Hakuna njia zingine unaweza burudika isipokuwa tu ulevi.
Okay, what if I feel that one is comfortable with me?
You know, good thing with ulevi, utaenda ulevi juu you are stressed. It won't maliza hiyo stress.
Lakini sita
Itaisimamisha hapo. Kesho ukiamka unaendea tu penye uliacha.
Tena kesho na tulia, siende hiyo, narudi huko kwa pombe tena, naisimamisha.
Pesa itatoka wapi? Hii ndio inaleta mental health.
Tulia.
Unaona uende uchome vitu za watu upate pesa ya rahisi.
No, bro, look at this situation.
Yeah.
You have a problem.
Yeah.
Instead of finding a solution for this problem, umesema unakunywa pombe.
Yeah.
Umesema vizuri, pombe inasimamisha problem, utarudi pale pombe ikisha kwa akili.
Bado itakuwa tu.
I maintain pombe isiishe kwa akili. Sijui unaelewa?
Kuimaintain, unajua kitu kufanya stress ni kitu iko mental.
Eh.
Yeah. Stress, it's a mental disorder.
Sasa unataka kusema
When you take alcohol, it will disable some of the nerves in your brain to think about what you are stressed about. Yeah. So what if umesimamisha nerve ya damu ama vessel ya damu, si ndio? Si kuna penye damu haitakuwa inafika. We maintain for one week, sio sehemu itakufa. Hapo ndio unaona mtu amezoea ulevi, hata kuoga ni shida jamii.
Lakini tuoge. Okay. Lakini bro, walevi wanaoga bro. Bro, walevi wanaoga.
Kwanza kuna drug ingine mbaya sana. I prefer ukunywe pombe than kwenda kwa bangi jamii.
But I've spoken with these people outside here, wanasema kwamba better uvute bangi than uende pombe, kwa sababu wanasema you'll never meet a bangi man kama ameanguka chini ulevi. You'll meet a bangi man akifanya most of the things, aogi nini.
The dangerous people are those people.
Wamesema, in fact wamesema bangi ni like it will just, itacheza tu na akili kidogo, itabadilisha tu kidogo tu.
Hapo ndio utaleta shida jamii.
Sasa si inacheza tu, si una tu, au jamaa alikuwa ananiambia unakuwa on. Hey, that is the term yenye walikuwa natumia fiti pale viwanjani pale wakati ambapo nilikuwa nimewatembelea. Wanasema kwamba unakuwa on, lakini pombe wanasema ni mbaya.
I'm really against that drug. Cannabis sativa.
But we kama daktari, sinasemekana sehemu ya bangi hutumika kutengeneza these drugs, bro.
Even a paracetamol is a drug, but when you use it wrongly, it can have adverse effects to you. Yeah, cannabis is a drug not prescribed or should not be manufactured for sniffing. Yeah. Yeah.
Now you mean hata leo unamaanisha hata leo tukisniff Panadol inaweza leta shida?
It's a drug content. Yes, it's the modification. It's not modified to be sniffed. Yeah.
So unamaanisha hata leo tukisniff Panadol inaweza leta shida?
And yeah, it can bring problems. You know what we are going to say, what I'm trying to say, your health should be your priority.
If this video Exactly.
That smoke you are inhaling, where is it ending? Ushaenda kwa jikoni, uone venye wanapika. After wenye wanapikia kuni, kwanza hii time mnadondoa mahindi osogoro, hii maize cobs. Unaona venye iko na moshi, unaona kwa wall inabaki black, hapo kwa paa juu inakuwa black. So imagine such a situation in your airway.
Bro, kuna madaktari wanatumia fegi? Wako?
Wapo, wapo, wapo. Yeah.
Why do you think?
There are some things, it's just an addictive nature. Si ati kuna kenye inamsaidia, alikuwa tu addicted. Yeah. Like of late, there is one surgeon in a certain facility which I might not quote the name. Ni surgeon, senior surgeon. Anakuja kazi kama kuna patient, kama kuna mwenye anafaa kuhudumia. Hakai hapo kungojea wagonjwa, wagonjwa wanamtafuta. And he's a senior surgeon. But before any procedure, the guy must go to his secret corner, take some 3 or 2 puffs, akuje ndiye aanze kazi yake.
Now secret place is the ndo siri sasa, eh?
Anaenda hapo anachapa yake, anakuja atachapa hiyo kazi haraka without messing anything.
Wapi shida?
So the problem is, you may do something not knowing the adverse effect. You are enjoying the side effect that it's beneficial to you. There are some adverse effects which you might not know at the moment, but it will come to haunt you sometime. Like walevi, lewa tu, hatujakataa, you might develop liver issues. Hapo ndio sasa shida itaanzia. Yeah.
Sasa si walevi wote wata develop liver issues ama wana agree?
What a develop.
This video is not to promote pombe, tafadhali.
So bali
Anyone watching hii video, it's not to promote pombe or drugs.
Yeah.
Alafu bro, tulikuwa tunaongelea swala la pale sekta ya elimu, wanafunzi kuchoma shule and the likes.
Yeah.
Do you think mtoto at the age of niseme tu from niseme mtoto mwenye bado anasoma, it is possibly from the age of 19 kurudi chini, pale ni high school basic education.
Yeah.
Do you think huyo mtoto pia ashaanza kupatwa na stress, ashaanza kushikwa na stress na depressions?
My friend Rogers, mambo ni mengi hii dunia.
Masando machache.
Mambo ni mengi. Yeah. You can even find mtoto ako tu hata below 10 years but ako stressed. There is a problem is passing through. So hii problem kitu imeisambaa sana ni social media. Unajua saizi utapata mtoto wa nursery school anajua kuoperate simu ya smartphone.
Wacha hiyo bro. Sahii mtoto wa class 7 ako na smartphone yake. Wacha si ati ni ya mtu, yake.
Asha own smart, Hizo ndio inaleta shida. Alafu
Sasa ngoja bro, smartphone na internet inaleta, inakuja aje hadi ilete kitu inaitwa stress na depression?
yeah. Stress na depression. Ushai date ndugu yangu?
Mi ni mzee bro, usiulize hiyo bro. Mi ni mzee. Mi ni mzee
Ushaikuwa katika mahusiano tuseme na msichana?
bro, mi ni mzee, nimekuwa.
Yeah. Then all of a sudden unakuta messages fulani.
Bro, mi ni mzee, nimekuwa.
Yeah. Then all of a sudden unakuta messages fulani na jamaa mwingine mwenye si wewe, huwa unasikiaje?
Sema amecheat bro. Nini na kuhide, ku beat around the bush? Sema dem amecheat.
I'm just trying to use a good term. Yeah.
No, the thing is dem amecheat.
It's not cheating.
What is that?
Maybe she was just communicating to him or yeah.
Ehe. Ai! Okay, actually ili we mwenyewe hisia zako labda zipande, labda you feel bad or you react, lazima kutakuwepo labda na kitu ambacho kina kudrive. There must be something to trigger you.
Yeah.
What is that something to trigger you? Labda maneno ambayo alikuwa anazungumza na yule jamaa pale. Unajua huwezi kuja kwa simu yangu, dem hawezi come kwa simu yangu hapa, afu apate nimechat na dem, afu nimemwambia niletee dawa. Dawa gani? Panadol, kichwa inaniuma. Afu akuja react na such message. Unless nimwambie babe niletee dawa. Sasa that means I'm cheating.
Okay. So let's use the term. Well, let's call a spade a spade, not a big spoon.
Very nice.
By telling umepata mpoa wako anakucheat. Then utakuja kuwa na shida na yeye, utakuwa kwanza stressed. Why me? Kwani what should I do that I've not done? Kitu kama hii itaanza kukusumbua akili. Yeah.
So unamaanisha vitu kama hivyo vinaweza kuwa pale matatizo ama the causes?
So according to sasa the situation, real situation of students putting what they don't own into flames to an extent they are killing their own selves.
Imagine.
I think it's peer pressure and somehow a revenge. Unajua kimimi, I think hakuna mtu ataamka tu afanye kitu bila sababu.
Na like I can remember there is a time when huyu jamaa fulani anaitwa ni katibu katika pale sekta ya, I think alikuwa katibu pale katika sekta ya ualimu, lakini alitolewa akapelekwa pale kuwa katibu katika sekta ya utalii.
Michezo na utalii.
Jamaa anaitwa Bitok kama sijakosea, anaitwa Bitok. Jamaa alikuwa amesema kwamba wanafunzi wasikilizwe na walimu wao. When their grievances are presented, let them to be addressed well. In what way? In case wamekataa mtihani, wachana nao waende nyumbani. Wanataka kwenda nyumbani, achana nao uende nyumbani. Do you think such a thing can bring a solution? Kwa sababu how will mwanafunzi soma without doing exam najue kwamba mambo inaenda shwari?
I think kitu ati hii a point ilitoka, everyone I know my right, I know my right should come to a stop. I think the kiboko system used to raise a very intelligent.
Do you think I know my right hakukai kukuja na maandamano ya watu hapa nyuma?
Kenya inaleta hii, unajua these things, they are good, but when overdone they become now toxic. Yeah, knowing your right is part of and parcel of you. But overusing it now undermines good things. Yeah. To an extent you come at you know you are right, you do what you want. How? Which society will you be living? Where none can control you. That won't bring a good society. Mtu ni mwanafunzi anafaa asikize kitu anaelekezwa. Si ati lazima ati anafanya anavyotaka, hiyo hatutakuwa na mwelekeo poa.
Ehe, ndani la jumba, kumbuka kwamba ndani la jumba tuko pale tunakula gumzo moja kwa moja. Langu jina Kaka Otieno Rujasto sana, bila shaka niite kaka kutoka ng'ambo, yani the boy from abroad. The suspect is my name. Bila shaka ndani la jumba niko na nani?
Tunaye Daktari Sylvester.
Daktari Sylvester Mtarajiwa, yani tusisahau kusema kwamba mtarajiwa
Daktari mtarajiwa. AKA mniite Wuod Nyaukwala.
Wuod Nyaukwala. Na mbona Nimesikia pale nyumbani wengine wanasema Slay.
Kijana ya mama. Sly ni
Sly.
Sly ni jina imetokana na siwezi sema mi nimepata naitwa hivyo. So I think from the name, I do have three names. That's Sylvester Luke Otieno Jaluo from Siaya.
Luos.
Yeah.
Luos gonna kill me one day. Luos gonna kill me one day.
So I think they took the initials of the name, the SL, wakaongezea hiyo kawai yao ikakuwa Sly. Most of people know me like Sly. Yeah.
Bila shaka msikilizaji, acha tupate kopo la maji, tukirudi tutakuwa tunakuambia mambo inakwenda namna gani ndani ya Rogy TV, Rogy Radio, burudani pamoja pale na kukula kagumzo kidogo, tunasonga mbele.
Baba yao, baba yao, baba yao, baba yao, baba yao, baba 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 yao.